E bwana, unavyozungumzia mitaa ya kishua mjini Iringa, moja kwa moja huwezi ukawacha mtaa wa Gangilonga. Mtaa huu wengi wameufahamu kwa jina la Gangilonga bila kujua maana yake, na waliojua maana yake kidogo wamesikia story story tu kwamba kulikuwa na jiwe liongealo lililoitwa Gangilonga. Hivyo leo nakwenda kukupa maana halisi ya jiwe hili Gangilonga na namna lilivyokuwa likiongea kipindi cha Mkwawa Mkwavinyika Mnyigumba. Baki nami, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kujipatia video zetu. Gangilonga ni jina ambalo limetokana na maneno mawili ya lugha ya Kihehe yaliyoitwa Liganga Lilonga. Kwa kifupi waliliita Gangilonga, manake jiwe liongealo. Lakini kutokana na kwamba wazungu walishindwa kutaja jina hili, basi waliita Gangilonga. Hiyo ndo sababu ya kuzaliwa mtaa ulioitwa Gangilonga. Hivyo tunaangalia sababu ya jiwe hili kuitwa Gangilonga. Inasemekana miaka ya zamani, kipindi cha Mtwa Mkwawa Mkwavinyika, chifu wa Wahehe, miaka ya 1894 mpaka miaka ya 1898, kipindi anapigana vita ya koloni, ndiyo jina hili lilizaliwa. Inasemekana jiwe hili lilikuwa la asili lenye miujiza ya ajabu lililokuwa likiweza kuongea na kutoa sauti mbalimbali. Na unapozungumzia watu ambao walipigana vita dhidi ya mkoloni, basi Chifu Mkwawa aliupiga mwingi kweli kweli. Chifu huyu alilichagua jiwe hili kuwa sehemu pekee ya kuweka maficho yake na kuangalia ramani jinsi ambavyo wazungu walikuwa wakiishi Iringa mjini. Maana ukisimama juu ya jiwe hili kabisa, basi mji wa Iringa unaonekana vizuri sana. Pande zote za mji wa Iringa unakuwa unaziona. Lakini jiwe hili lina nadharia mbili ambayo inasemekana lilitumiwa na wazee wa zamani kwa ajili ya matambiko mbalimbali na kuongea na mizimu. Lakini nadharia ya pili ndio hiyo ambayo inasemekana jiwe hili lilitumika kama sehemu ya kuangalia maficho ya wazungu mkoani Iringa. Lakini siri na ukweli lililojificha juu ya jiwe hili kutoa sauti ama kuongea ni kwamba jiwe hili inasemekana lilikuwa kubwa sana, hivyo lilikuwa na uwezo mkubwa wa kutoa mwangwi. Hivyo maskauti na askari waliokuwa wakitumwa na Mkwawa walikuwa wakitumia sauti kubwa iliyokuwa ikifanya mwangwi ili kuweza kupeleka taarifa kwa wenzao. Hivyo wanajua wazungu wako upande upi na wafanyeje namna ya kuwavamia. Hivyo wazee wa zamani walishindwa kutofautisha kati ya mwangwi na kuongea kwa jiwe. Wao wakatem kwamba jiwe hili lilikuwa likiongea, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hii ndo Gangilonga. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media. Stay tuned for another city story.